Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tumekuja tumeungana na katibu wa Wambea. Ni mwanamke ambaye anatamba sana kupitia mitandao ya kijamii na amekuwa akizungumza story nyingi za mastaa, lakini kumekuwa kuna story ambayo imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mama ambaye amejifungua mtoto lakini ameshindwa kugundua ni jinsia gani kwa sababu za kidaktari. So mama alishauriwa kwamba achukuliwe kupelekwa Muhimbili. So katibu ameungana na marafiki zake kutoka huko Instagram na kuamua kumsaidia mama. Sasa amekuja kumchukua kwa ajili ya kumpeleka Muhimbili jijini Dar es Salaam. Tumetoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, kisha tukaingia Dumila, ni kijijini kidogo huku, kwa ajili ya kuja kuzungumza na mama. Unamwona katibu akiwa na watu mbalimbali ambao ni marafiki zake kwa ajili ya kuja kumsaidia mama, na ni kitu kizuri. Pia wewe mwenyewe unaweza kumsaidia mama kwa kutoa mchango wa namna yoyote ile, ili mradi tu kusaidia mambo ya hapa na pale. Unaweza kuangalia mazingira yenyewe sio rafiki sana, kwa sababu ukiangalia sehemu unayoishi sio rafiki sana. So ni vizuri kama tukisaidiana, kwa sababu kutoa ni moyo na si utajiri. Katibu ameungana na wenzie, wamejaribu kutoa kidogo alichonacho ili mradi tu kumsaidia mama. Yes, anajaribu kuzungumza na mama mambo mawili matatu. Wewe ndio una nguvu bwana. Mtoto mzuri kweli kweli. Unaweza kumuona mtoto katibu akiwa anazungumza na marafiki zake hapa na mama. Na angalia kijana mweupe, mtoto mzuri kweli kweli, kama raika. Yeah. Mtoto ni mzuri na ndo katibu amekuja kwa ajili ya kufanya taratibu ili wamchukue ili kumpeleka mjini kwa ajili ya matibabu na tuweze kugundua kwa mtoto ni jinsia gani. Kitu kizuri kwamba madaktari kutoka Muhimbili wameshauri kwamba kijana akipelekwa mambo itakuwa sawa, na Mungu ni mkubwa, lazima tuweze kwenda kwa mambo yaweze kwenda sawa, na naamini yatakwenda sawa. So kana Mwendokasi TV tutakuletea kila hatua ambayo mtoto atafanyiwa matibabu na kila kitu. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare na wenzio ili waweze kufahamu vitu vizuri vya namna hii. Pia unaweza kumsaidia mama kwa sababu mazingira sio rafiki sana, ukiangalia pia. Wanajaribu kuteta jambo na kuzungumza mambo mawili matatu na mama wa mtoto. Unaweza kuona mama ni ana furaha.
Naitwa Gladness Lyamuya almaarufu kama Katibu wa Wambea kwenye mitandao. Leo nipo kwenye kijiji cha Oman, Dumila, mkoa wa Morogoro. Katika pitapita za kwenye mitandao nilikutana na taarifa ya huyu mama ambaye alibahatika kupata mtoto lakini ana changamoto ya jinsia. Sasa kwa sababu anafanya mambo ya kijamii mara kwa mara, nikaguswa kwa sababu na mimi ni mzazi, nikaamua kuja kumtembelea mama, ikiwezekana niondoke naye nimpeleke Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Lakini pia nilipofika kwenye eneo hili nimegundua mama huyu hapa anapoishi pia sio kwake, hana makazi. Kama kuna watu watakaoguswa kumsaidia mama kwenye masuala ya matibabu na kupata makazi, tunaweza tukawasiliana ili tuzidi kumsaidia mama, mtoto wake apate matibabu na yeye apate pa kuishi. Okay. Kuna Watanzania ambao walikuwepo hawajapata taarifa halisi ya huyu mama, tatizo la mtoto wake lipoje, yupo kwenye wakati gani sasa hivi, mtoto wake ana umri gani. Naweza nikamkaribisha mama akatuelezea kidogo tatizo la mwanaye liko vipi ili tuweze kumsaidia.
Naitwa Asia Mhando au Hajili Mhando, ni mkazi wa Dumila Juu.
Sawa, leo hii tuko Dumila Juu hapa nyumbani kwako, labda mtoto wako ana changamoto gani sasa?
Nilimzaa pale Roma Asante Joseph pale, kuja kuonekana jinsia haieleweki.
Ulimzaa mwaka gani na hadi sasa na umri gani?
Nilizaa Mwaka jana tarehe 1 mwezi wa 10.
Na ulipoambiwa jinsia haieleweki, ulichukua maamuzi gani? Na ilikuwaje mpaka ukaambiwa jinsia haieleweki?
Pale hospitali nilipopata maamuzi ya kuambiwa pale, ambiwa muende nani mkoani Morogoro. Ukienda pale mkoani Morogoro, wakishindwa watakwambia kwa kwenda. Ikiwezekana pale pale haya watakusaidia.
Kwa hiyo wewe ulienda mkoani Morogoro na ulipewa majibu gani?
Nilipokwenda mkoa wa Morogoro nikaambiwa hivi, hapa haiwezekani mpaka uende Muhimbili.
Kwa nini walikwambia haiwezekani?
Hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo jinsia haijulikani na kile kidonda.
Na ulivyoambiwa jinsia haijulikani, wewe pamoja na familia yako akiwemo mumeo, ulichukua uamuzi gani?
Tulipokuja hapa tukasema basi tuhangaike, tukaenda kwa ofisini pale, maana tulikuwa hatuna kitu. Tukaenda ofisini, nikamwambia mwenyekiti, nikawa mwenyekiti na mtendaji, nikamwambia, wakanipa karatasi ya baada ya mwezi mmoja kuomba. Niombe nani madukani hata wapi huko, ukiona mtu ana uwezo. Sasa nimehangaika, nimekosa. Nikachangia kwenye kanisa letu 21,000, nyumbani Berega akatoa 18. Nimeshindwa, nikabaki nimekaa tu na mtoto. Sasa mtoto saa nyingine akinya, ndio hiyo choo kikubwa anatoka kikuu, chingi cha kwanza, cha pili, cha tatu, kuna nyama fulani inatokea. Alafu pale kwenye kidonda pale ndio mkojo unatoka, naona tu mtoto kafani kaloana, nambadilisha, ana kidonda.
Na labda pengine sasa safari ya kwenda Muhimbili iliishia wapi?
Nilishindwa hela kwenda, sasa nitaenda na nini? Nikabidi nikajitahidi, nikasema sasa basi bwana niende kwa watu wengine wanisaidie kuhusu huyu mtoto, niombe hata Tanzania nichangie hata kidogo aliyokuwa nacho, kama kuna usaidizi wa kunisaidia kumpeleka hospitali. Ndo nikaenda kwa watu na wale ambao waliokuwa na mtandao mikubwa yale, ndo nikaambia, ndo akanisaidia.
Ulipojifungua tumesikia kwamba mtoto alipewa jina na kuitwa Jackson na madaktari. Labda pengine ilikuwaje mpaka likatolewa jina hilo na wewe ukalikubali?
Wajii walivyomwangalia wakaona zile mbegu mashine hamna, ndo akampa jina Jackson. Akasema huyu ni mwanaume ambaye mbegu anazo, ila ile mashine hana.
Na kwa upande wa familia, labda mlikuwa na imani yoyote kwamba kwa nini mtoto wetu azaliwe ama nimejifungua akiwa katika mtindo huu? Mlikuwa na imani yoyote labda ama fikra gani ziliwajia wakati huo?
Hamna jinsi, tafanya nini?
Hapo umesema kwamba mtoto hana jinsia lakini pia ana kidonda. Kidonda pengine kikoje na kinamletea shida gani mtoto?
Kidonda hiki wa kwanza wale alikuwa mdogo, mpaka nilikuwa namuosha hivi tu, namuosha mpaka kidonda chake mle namgusa, hastuki wala nini. Ila sasa hivi ukimgusa kidogo anastuka. Ukisema uoshe anastuka.
Na kidonda kina hali gani? Yaani ni kidonda ambacho unakiona tu ni alama ya kidonda au kina labda kina ubichi ambao kinauonyesha?
Kidonda kinakaa tu na wekundu tu ubichi ubichi, lakini damu haitoki.
Siku umejifungua mtoto wako huyu na ukaambiwa kwamba yuko katika hali hii, ulijisikiaje? Na ulizungumza kwamba ulikuwa na watoto wengine wazima kabisa.
Nilijisikia uchungu na kulia, nimelia. Nikasema kwaje mwanangu hivi, hata sasa hivi nikikaa saa nyingine nikimwangalia mwanangu nalia, machozi yanatoka. Nikaangalia uwezo wa kwenda huko mbele sina. Mwanangu ninavyomuogesha tu nikipiga jicho vile, jasho nani machozi yanatoka.
Nikisema saa nyingine nimvalishe nguo imguse, anastuka.
Ni msaada wa namna gani ambao unauhitaji pia kwa Watanzania, kwa sababu sasa hivi wanakutazama na wana imani, kwa imani yetu wanaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Ni msaada wa namna gani ambao unauhitaji?
Naomba Watanzania wote waliokuwa na chochote anisaidie, kama kuna mtu akajitolea kumsaidia mwanangu kwenda kumhudumia kwa ajili ya matibabu yote nashukuru. Kama huyu mama alivyokuja hapa napiga shukrani. Najua mwanangu apate tiba, na Tanzania nashukuru walionichangia, hata nimepata hela kidogo nimenunua mwanangu nguo. Alafu tena ingine nanunua mahindi nacho wawacha hapa hapa walage. Nashukuru Watanzania nzima. Na mazingira ndio hayo niliyokuwa nayo.
Labda utuelezee huyu ni mtoto wako wangapi
Wanane.
na hao wengine ni wazima, hawajawahi kupata tatizo lolote?
Amna, wote wazima. Ndio huyu tu Jackson.
Yaani labda kama mwenzangu alivyokuuliza mara ya kwanza, ulivyojifungua mtoto ukaambiwa kwamba ana tatizo hilo, labda ndugu hawakuhusisha na mambo ya kishirikina labda,
Anasema sasa tutafanya nini hali kama hii? Uwezo mdogo. Ingekuwa na uwezo mkubwa ningempeleka, sasa hatuna kitu.
na hakuna ndugu yoyote aliyekusaidia.
Hamna.
Na umesema hapa sio kwako umepewa tu. Kama hapa ulikuwa unakaa wapi?
Mimi nilikuwa nakaa shamba Nyacha huko, Mlambala huko. Kwenye eneo ambalo la watoto wangu ambao ni baba yao alikufa. Ndio nilikuwa nakaa huko huko.
Mlikuwa mna nyumba?
Nilikuwa na mabibanda kama hivi hivi unavyoona.
Na sasa hilo eneo umemwachia nani? Hilo eneo.
Naendaga hapa, naenda hapo nalima. Naendaga hapo nalima.
Labda mama, ushawahi kupitia kwenye tiba asili labda wakamsaidia mtoto au hujawahi kwenda? Umewahi kwenda au hujawahi kwenda?
Mimi nilienda tu ofisini tu. Na huko alivyonipa barua nikaenda makanisani basi.
Mama, umesema una watoto wanane na hapa nyumbani unaishi na watoto wangapi?
Hapa naishi na watoto wanne.
Hao watoto wanne unaishi nao kwenye hii mazingira ya huyu mtoto unamlaza vipi wakati unaishi na watoto wanne, unalala vipi? Na ili kuweza kumlinda, kwa sababu umesema kuna vikuni. Unalindaje hiyo sehemu ukimgusa anaumia?
Hivyo namlinda tu, namfunikiza tu, namweka tu vizuri kitanda cha hapo, namweka tu anapigwa na upepo kidogo ili sitaki kumkandamiza kandamiza.
Na kwa mazingira hapa, labda usiku likitokea lolote, kuna urahisi gani wa kufika hospitalini?
Hamna, tuko na basikeli, basikeli ndio hiyo nasombea vikuni ndio hiyo hiyo tu.
Na kwa mazingira hapa usiku hamna labda fisi, wanyama wakali?
Tangu nilipokuja hapa mwaka jana mwezi wa 7 sijaona fisi wala wanyama wakali.
Kwa kweli taarifa imeniumiza sana kama mzazi ambaye na watoto wangu wazima kabisa nyumbani. Nimepata taarifa kwenye mitandao kwamba kuna mama huyu ana tatizo. Nikaamua kufunga safari kwa sababu tatizo lake lilinigusa sana. Nikafunga safari mpaka hapa kijijini kwake Dumila, mkoa wa Morogoro. Nikaja kumsikiliza mama na kama inawezekana nimchukue kabisa niende naye Dar es Salaam kwa ajili ya vipimo na matibabu pale itakapowezekana. Lakini nilipofika hapa baada ya kuongea na mama, nimegundua pia mama hapa anapoishi sio kwake. Ni eneo la mtu tu amejegesha, kwa maana hiyo hana makazi ya kudumu. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania ambaye huwa nafanya mambo ya kusaidia jamii mara kwa mara kupitia peji yangu ya Instagram na Watanzania kwa ujumla, naomba tumsaidie mama, mtoto wake apate matibabu. Mtoto anateseka, hana jinsia, ana mbegu tu zinazomuonyesha kwamba ni mtoto wa kiume, lakini jinsia haipo. Naomba tuungane tumsaidie mama huyo, mtoto wake apate matibabu, lakini pia apate makazi. Yeah.
Ukitaka kumsaidia Watanzania, wakitaka kumsaidia mama, wafanyeje? Labda wakitaka kuchangia
Kwa sababu kwa sasa nitamchukua mama nitaenda naye Dar es Salaam. Kwa hiyo chochote Au yoyote ambaye ataguswa na kumsaidia huyu mama atawasiliana na mimi kwa namba 0715 60 93 19.
Rudia tena.
0715 60 93 19.
Okay, kwa majina naitwa Salumu Nyamunga maarufu kama Bazga, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki cha Dumila Juu. Kwanza nipende kushukuru msafara mzima ambao umeingia kwenye kijiji chetu leo tarehe 7, na nimshukuru sana katibu dada Grace Gladness maarufu kama katibu wa Wambea mitandaoni. Karibuni sana, tunashukuru sana kwa kutujia kwenye kijiji chetu kuhusiana na tatizo la dada ambaye kwa kimsingi mimi ni mwananchi wangu. Ni kama mlivyopata maelezo ya awali, takriban sasa ni kama mwezi wa 10 tangu litokee hili tatizo, na sisi tukapata taarifa. Kama kiongozi wa serikali nikafanya jukumu langu la kumpatia utambulisho utakaomfanya aweze kupata msaada kiwepesi, kwa sababu akipita hivi hivi wengine hawezi wakajua anachangisha au anaomba na tatizo gani. Kwa hiyo tukalitambua tatizo, tukalipa uzito, tukatoa kibali kinachomruhusu kupita kuomba msaada zaidi kijijini bila ya kupata kikwazo chochote. Hii ndio pati ambayo tulianza kuifanya baada ya kupatwa na hilo tatizo. Lakini tulitoa kibali kile kwa mwezi mmoja. Baadaye tuliwasiliana tena kwa ajili ya kutoa kibali kingine ili aendelee na utaratibu huo wa kuomba kwa Watanzania akiwa na utambulisho wa serikali ili asikutane na maswali mengi mengi.
Labda tangu mpatie kibali, kuna msaada wowote ambao ulishapata hapo katikati ambao hata nyinyi pia mlipokea?
Hapana, tangu tumetoa kibali kwa kweli uitikio ulikuwa sio mzuri sana, na kama unafahamu hii Dumila au Dumila Juu ni kijiji, ni vijiji ambavyo vinavyoendelea. Kwa hiyo mwitikio haukuwa mzuri na hakuplay kwenda sehemu kubwa zaidi kuwafikia Watanzania, alikuwa anazunguka humu. Kwa hiyo haikutoa matunda mazuri ili kupata msaada.
Leo hii katibu wa Mbeya amefika, labda pengine neno moja kwake akiwa kama mwakilishi wa kiserikali na wito kwa Watanzania juu ya kumsaidia.
Kwanza mimi ni waombe Watanzania, shughuli ambayo anaifanya katibu wa Wambea, Mungu pekee ndo mwenye uwezo wa kumlipa. Hakuna mwingine yote mwenye uwezo wa kumlipa, kwa sababu kuguswa na mtu ambaye huna nasaba naye, unabebwa tu na ule Utanzania, utaifa. Kwa hiyo ni uzalendo uliopitiliza kwa katibu. Kwa hiyo nampongeza sana na tunamshukuru sana sisi, au mimi kama msemaji wa serikali ya kijiji hiki tunamshukuru sana. Lakini niwaombe sasa Watanzania wengine tuige, tuwe na moyo kama wa katibu dada Gladness. Yaani wote tukiwa kama yeye, ina maana tuna uwezo wa kusaidia matatizo yanayojitokeza kwa watu ambao wameshindwa kujikwamua wao wenyewe. Kwa hiyo Watanzania waungane kwa maelekezo na mawasiliano ambayo yametolewa na katibu wa Mbeya ili tuweze kulisaidia tatizo la huyu mtoto.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.